Sijui jezi zinavujaje, sijui jezi zinavujaje, lakini jambo la uhakika ambalo naweza nikakwambia Maulid ni kwamba hizi habari za jezi kuvuja ni habari ambazo ni za tuseme, I'm sorry to say, ni mambo ya kijinga ambayo yanatokea kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu ukifikiria kwamba kwa mfano jezi imevuja, faida yake ni nini kwa mtu ambaye anavujisha au anafurahia jezi kuvuja? Timu kama Simba Sports Club tumepata udhamini wa vunja bei wa shilingi bilioni 2 za Kitanzania, udhamini mkubwa kabisa. Halafu kwenye vyombo vya habari hatukemei Maulid, watu wanaofanya au kushabikia vitendo vya kuvujisha jezi. Mimi nilikuwa nadhani ni tabia ambayo inatakiwa kukemewa, kupigwa vita, kwa sababu itasababisha soko la jezi ambayo ndio biashara mpya kabisa ambayo imeingia Tanzania kushuka. Na niseme wazi Maulid, niseme la kweli, sisi wala hatuna shida na jezi kuvuja au kutovuja, kwa sababu hakuna shabiki wa mpira wa miguu ambaye eti ataacha kuvaa jezi ya timu anayoipenda kwa sababu imevujishwa au haijavujishwa. Jambo la msingi Maulid ni kwamba waandishi wa habari na vyombo vya habari tunatakiwa kukemea, kupiga vita watu wote wanaofanya vitendo vya kuvujisha.
Lakini swali lakini miaka yote jezi ya Simba imekuwa haivuji miaka yote.
Kwa sababu kuna vitendo vinaharibu biashara.
Kwa nini sasa imekuwa haivuji vuji kabla ya kutolewa?
Miaka yote
Kwa nini leo?
Maulid, ndio unaosema, yani hili jambo unalifanya kuwa topic wakati ni jambo la kijinga Maulid.
Ndio tunataka tunatakiwa
Hili ni jambo ambalo halitakiwi hata kuja. Mimi kwa kweli Maulid, naomba
naam.